Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, dada zangu, watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu nawabariki sana, awatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka kushare na nyinyi neno la Mungu. Bwana Mungu nawabariki, awainue, awatendee mema. Na nataka tujifunze kuhusu kumpatia Yesu mizigo yote. Sikia venye Yesu Kristo neno lake linavyosema katika Mathayo 11 mstari wa 28. Yaani Mathayo 11 mstari wa 28, Matthew 11 verses 28. Inasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Neno la Mungu linasema vizuri sana, watu wa Mungu, ya kwamba Yesu Kristo anatuambia njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu zangu, dada zangu, umekuwa hapo umelemewa na mizigo, umekuwa ukibeba mizigo mizito ya dhambi, umekuwa ukibeba mizigo mizito ambayo imekufanya ukachoka. Yesu anasema atakupumzisha. Ndiposa anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. So ndugu zangu, dada zangu, ikiwa uko hapo umelemewa na mizigo mizito, umekuwa ukitenda dhambi, umekuwa ukisema sijui nilirogwa, nataka nikuambie ndugu yangu siku ya leo, patie Yesu Kristo maisha yako. Patie Yesu Kristo maisha yako, na wakati utakapompatia Yesu Kristo maisha yako kwa kutubu na kuishi na njia zake, yeye anasema siku ya leo, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao. Umekuwa ukisumbuka kwa sababu ya maovu, Yesu atakupumzisha. Yesu ataweka hiyo mzigo dhambi. Hiyo dhambi umebeba miaka mingi, imekuwa ikikulemea, imekusokesha. Yesu atakupumzisha. Yesu anatuambia tuende kwake, yeye atatupumzisha. Verses 29 inaendelea na kusema vizuri, jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na moyo wa moyo, na nanyi mtapata raha nafsini mwenu. So Yesu Kristo ndiye raha. Tutapata raha kwa Yesu Kristo. Kama unatafuta raha kwa ulevi hautaipata. Kama unatafuta raha kwa usherati, mipango ya kando na kila aina ya uovu, hauwezi pata raha na amani nje ya Yesu Kristo. Yesu anasema tutapata raha kwake. So umeremewa na mizigo, hiyo mizigo imekuondolea amani, hauna amani kwa sababu ya dhambi. Lakini wakati utakapompatia Yesu Kristo maisha yako, atakupatia raha, atakupumzisha. Hiyo mzigo imekulemea, ataiweka chini. My brother, my sister. So ndugu yangu, ni vizuri sana uishi na njia za Mungu. Ni vizuri sana ukate kauli siku ya leo, ukatubu dhambi zako, umfuate Yesu Kristo. Na wakati utakapomfuata Yesu Kristo, ndugu yangu, atakupumzisha. Hiyo mzigo hawezi enda nayo mbinguni, maana mlango wa mbinguni ni mwembamba. Njia ya mbinguni ni nyembamba. Hawezi pita pale na dhambi, hawezi pita pale na usherati, hawezi pita pale na masengenyo, hawezi pita pale na uongo, hawezi pita pale na kila aina ya dhambi. Ndiposa anatuambia siku ya leo, njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo. Umekuwa umebeba mzigo ya dhambi, mzigo ya uovu, umeibeba miaka mingi, lakini Yesu Kristo akikuokoa atakuweka mizigo yako chini, ataibeba, ataiondoa, maana alisulubiwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ndugu yangu, dada yangu, njooni kwa Yesu Kristo nyinyi nyote mliolemewa na mizigo, mumebeba mizigo mizito, Yesu atakupumzisha. Yesu ni Mungu mwema, ni mpole, ni mpole. Anatuambia kwamba verses 29, Yesu anasema ya kwamba jitieni nira yangu mujifunze kwangu. So tujifunze kwa Yesu, tukae kwa neno lake. Sikia venye anaendelea na kusema, kwa kuwa mimi ni mpole. Yesu Kristo ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu hawezi bebesha mtu mizigo, so mzigo wake ni mwepesi. Ni kulisoma neno na kukaa na njia za Mungu. Hapo ndipo utapata uzima wa milele. Nataka nikuambie, amani, furaha na kila chochote unachohitaji ziko na Mungu.
Na kwa sababu alituahidi uzima, weka mizigo chini. Ambie Bwana Yesu abebe mizigo. Mahali popote umebeba mizigo ya dhambi, iweke chini siku ya leo. Ambia Yesu Kristo, patia Yesu Kristo, mwambie siku ya leo nataka awe Bwana wako, na hakika atakuongoza vizuri, maana ni mpole na ni mnyenyekevu. So ndugu yangu, Mungu akubariki, akuinue na kutende mema. Nataka niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa neno lako. Asante Jehova, Bwana wa Israeli, uliyebeba dhambi zetu Jehova, uliyebeba, unayebeba mizigo yetu Jehova. Mungu unasema utatupumzisha. Pumzisha watu wako Jehova, wenye wameremewa my Father, wapumzishe Jehova, waliofungwa wapumzishe katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Bwana Yesu nasema ni asante, asante kwa wema wako. Wakumbuke watakaotubu, wakumbuke Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen, amen. So ndugu yangu, kama uko hapo na ungetaka kutubu dhambi zako, tubu dhambi zako, alafu ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana na watendee mema. Amen.